Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2024, ambao mchezo huu ni wa second preliminary round ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo mnyama Simba anakwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahlytripoli kutokea katika nchi ya Libya, ambapo mchezo huu unachezwa siku ya Jumapili ya Septemba 15 mwaka 2024. Kwa mujibu wa ratiba ni kwamba mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa pale nchini Libya, lakini kwa saa za nchi ya Tanzania ni saa 2 usiku. Kwa hiyo kwa upande mwingine mnyama Simba anaanza mawindo yake kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu mpya 2024 2025, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wao katika ile first preliminary round hawakuweza kucheza, yani hatua ya awali klabu ya soka ya Simba hawakuweza kucheza kutokana na kuwa vizuri katika ile orodha ya vilabu bora barani Afrika. Ukiangalia kwa sasa Simba ni klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo CAF wakaiamuru Simba kuanzia katika raundi ya pili mechi hizi za kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Simba wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Al Ahlytripoli, miongoni mwa klabu yenye mafanikio makubwa kutokea katika nchi ya Libya, ambapo klabu hii ndio klabu yenye mafanikio makubwa kunako michuano ya CAF kutokea nchini Libya. Lakini fahamu klabu ya soka ya Al Ahlytripoli wao walianzia katika raundi ile ya kwanza, yani first preliminary round, ambapo mechi yao walicheza dhidi ya Uhamiaji kutokea visiwani Zanzibar. Mechi zote zilichezwa pale nchini Libya. Mechi ya kwanza Al Ahlytripoli walishinda mabao 2-0, lakini mechi ya mkondo wa pili wakaweza kushinda bao 3-1. Kwa hiyo moja kwa moja wakaweza kutinga hatua inayofuatia kwa kushinda mabao 5-1 dhidi ya Uhamiaji kutokea Zanzibar. Sasa wanakwenda kukutana na mnyama mkali Simba Sports Club, ambaye kwa upande mwingine akiingia mawindoni ni lazima arudi na nyama. Kwa hiyo tunaona hii itakuwa ni mechi ya kwanza, historia inaonyesha Simba kukutana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahlytripoli. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi na kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania kunako mechi dhidi ya Al Ahlytripoli, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kama Mtanzania mshabiki unaifuatilia Simba, unaiombea klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahlytripoli. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahlytripoli, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuripotiwa na meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kwamba klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwakosa nyota 7 kwa sababu tofauti tofauti. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa Ayubu Lakred ambaye ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Lakini nyota wengine ambao Simba watakwenda kuwakosa ni mchezaji Ladack Chasambi, Saleh Karabaka, kipa Hussein Abeli, David Kameta Duchu, Hussein Kaz na kiungo Omar Abdalla, kwa sababu wachezaji hawa hawajaweza kusafiri na msafara wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kiliondoka nchini Tanzania kwa sababu hawapo sehemu ya mipango ya kocha mkuu Fadlu Davids. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Simba wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao pale nchini Libya dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahlytripoli. Bwana, kama ni Mtanzania una nafasi ya kwenda eneo la comment, kwa sababu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo mkubwa ambao Watanzania wengi wanatamani kuiona Simba ikiibuka na ushindi ili waweze kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya CAF. Kwa hiyo tuambie eneo la comment kwa upande wako wewe, unaiwish Simba kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.